Muda niwakaribishe sana, na kwa kuanza nimkaribishe Naibu Katibu wa Mambo ya Nje ndugu Nasra Nassor kwa ajili ya kufungua mkutano wetu wa leo, alafu baada ya hapo atakaribisha viongozi kwa ajili ya kuendelea. Karibu sana.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, waandishi wa habari na viongozi. Leo tunakutana ya kutoa taarifa muhimu kuhusiana na safari yetu ya Angola, na kwa sababu ya umuhimu wake tumeona ni bora kuonana na waandishi wa habari. Mimi mmoja kati ya delegation ya safari hii ya Angola ambayo ilihusia masuala mazima ya demokrasia na diplomasia ya Afrika ambayo ilisimamiwa na taasisi ya Benthras Foundation katika platform yao inayoitwa Platform for Africa Democrats, pamoja na viongozi wote ambao tulionana, lakini sisi delegation yetu ya Tanzania tulitoka hapa wana ACT Wazalendo tukiongozwa na kiongozi wa chama Madam Dorothy Semu na mwenyekiti wa chama Mr. Othman Masoud Othman, nikiwa na mimi naibu katibu wa mambo ya nje pamoja na katibu wa haki za binadamu. Programu hii ya Angola ilikuwa inasimamiwa na kwa ajili ya majadiliano kuhusiana na masuala mazima ya demokrasia ya Afrika, na kwa sababu kuna mabadiliko na maboresho katika demokrasia na siasa za nchi za Afrika na ukanda huu wote na dunia nzima, na tuliona kuna umuhimu mkubwa wa sisi kama taasisi jumuishi kukutana kwa ajili ya kubrainstorm, kupeana experience kutokana na masuala mazima ya demokrasia ya Afrika. Na taratibu zote zilifuatwa kwa mujibu wa kitaasisi, lakini kwa mujibu wa kiserikali, kwamba tulikuwa tunafuatana na Vice President of Zanzibar. Kwa hiyo taasisi za kiserikali zilifuatwa kwa ajili ya kupewa maelekezo yote kuhusiana na safari itakuwa vipi, masuala ya protocol na vitu kama hivyo. Ni bahati mbaya kidogo kuona kwamba tulikuwa na viongozi mahiri katika safari yetu, lakini kilichotokezea ni kwamba viongozi hawa kama vile Vice President of Zanzibar, Mr. Othman Masoud Othman, we had a former President of Botswana Bwana Ian Khama, pamoja na Roman Kingsbar ambaye ni balozi wa Austria, Tendai Biti ambaye pia ni former minister wa finance kule Zimbabwe, na Bwana Edwin Sifuna ambaye ni senator wa Kenya. Wote hawa tulikutana na masahibu ya kupewa kizuizi wakati tunaingia nchini Angola. Wakati tunaingia nchini Angola, vitu kadhaa wa kadhaa vilitokea ambavyo viliashiria kwamba kuna breach ya diplomasia ya Afrika. Kimoja ni kwamba viongozi wetu walishikiliwa hapo pamoja na sisi tuliofika pale, lakini ibaya zaidi tulikuwa na balozi ambaye anawakilisha nchi Tanzania akiwa kule Zambia, lakini alifuatana na ujio wa Mheshimiwa Othman Masoud kama ni moja kati ya delegation ya serikali. Lakini kwa bahati mbaya zaidi pia ni moja kati ya watu ambao pasipoti yake iliporwa au walipokonywa pasipoti yake. Pamoja na hayo, kulikuwa kuna zaidi ya masaa 8 ambayo Vice President of Zanzibar naye alijikuta katika kadhia hiyo ambayo alisimamishwa kwa muda huo kabla ya kupewa pasipoti yake, ambayo kiuhalisia na kidiplomasia hili swala halikuwa sahihi. Na baada ya hapo masuala mengi yalitokea, lakini mimi natoa tu ufafanuzi mdogo ambao ndugu Case kutupa habari yote ambayo ilitokea. Kwa hayo machache, naomba nimkaribishe ndugu KC, kiongozi wa chama, ili atupe mtiririko mzima wa nini kilitokea na vitu gani ambavyo tunapaswa kuelewa kama Watanzania. Asante.
Habari ya asubuhi tena ndugu wanahabari.
Asanteni kwa kuendelea kuitikia wito wetu. Nafikiri tumesikia kutoka kwa naibu katibu wa mambo ya nje na waziri kivuli wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kuhusu yaliyotukia Angola. Mimi nitaanza kwa kuelezea kwanza umuhimu wa jukwaa hili. Jukwaa hili linaitwa PAD, ambao ni jukwaa la wanademokrasia wa Afrika na lilianzisha mwaka 2023. Huu ulikuwa ni mkutano wake wa tatu wa mwaka. Imekuwa ni kawaida kwa wanajukwaa hili kukutana kila mwaka kujadili masuala ya demokrasia katika Afrika, ulimwenguni mote, na masuala kuhusu uongozi kwenye nchi mbalimbali na namna ambavyo tunaweza tukafanya kazi pamoja, kushirikiana na kuhakikisha kwamba tunapata haki na demokrasia katika Afrika. Kwa hiyo mwaka 2023 jukwaa hili wanajukwaa walikutana nchini Poland, 2024 tulikutana Cape Town, Afrika Kusini, na 2025 kwa kutambua umuhimu wa demokrasia Afrika, kwa kutambua nafasi ambayo Angola ilikuwa inaenda kushikilia kama viongozi wa Umoja wa Afrika, jukwaa hili lilichagua mahususi kuendelea na kikao chake nchini Angola kwenye mji wa Benguela. Na nchi ambazo zimekuwa zikishiriki na ni washirika wa jukwaa hili ni pamoja na South Africa, Namibia, Msumbiji, Angola wenyewe, Uganda, Kenya, Lesotho, Swaziland, Sudani ya Kusini, Tanzania, Uganda na Ethiopia na Sudan ile ambayo Sudan na Sudan. Sasa mwaka huu ulikuwa ni mwaka mwingine tena kwa wanasiasa kutoka Afrika, wanademokrasia kutoka duniani na sehemu nyingine zote. Kulikuwa kuna rais mstaafu wa Colombia, kulikuwa kuna rais mstaafu Ian Khama na wanaharakati wengine pamoja na viongozi wengine wa vyama vya siasa na viongozi kutoka serikalini washirikiane tena kukutana Benguela, Angola, na kuendelea na mjadala wa kesho ya Afrika kwenye masuala ya kidemokrasia. Kwa hiyo mtatambua kwamba hili ni jukwaa muhimu tunalihitaji kama wanasiasa wa Afrika, kama wanaharakati wa Afrika na watu tunaoitakia kesho njema kwa Afrika ili iweze kuwa na demokrasia bora na inayojibu haja za watu wake kuhusu maendeleo na usimamizi wa mataifa yetu. Sasa sisi tumeelezea mara kadhaa na tumetoa statement kadhaa kama taasisi. Tunaelekea sasa kwenye wito. Sisi tunatoa wito gani kama ACT Wazalendo kutokana na kadhia hii ambayo mmeisikia na ambayo tumeendelea kuifafanua, na baadaye tutampatia nafasi mwenyekiti wa chama aseme kwa upande wake. Kwanza, baada ya matukio haya yote kuanzia tarehe 13 mpaka leo tunapofanya press conference tarehe 16, hatujasikia chochote kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Nje kwamba ni nini hasa kilitokea mpaka viongozi kutoka Tanzania wenye mamlaka makubwa katika nchi wamezuia kuingia Angola. Kwa hiyo tunaitaka serikali itoke hadharani na itoe kauli kuhusiana na tukio hili. Lakini pili, tunaitaka serikali imuite balozi wa Angola nchini Tanzania ili ajieleze kuhusiana na kadhia hii iliyotokea. Wito wetu wa tatu, mmenisikia nimeeleza kwamba Angola sasa ndio wenyekiti, walipewa wenyekiti wa Jumuiya ya Afrika AU. Na tunajua kazi hii ni ya kusimamia mambo yote yanayoendelea katika Afrika ikiwemo demokrasia, maendeleo ya watu wa Afrika, na tunafahamu kwamba Umoja wa Afrika umesema kwamba mwaka huu kauli mbiu yao ni mwaka wa kutafuta haki kwa Waafrika na watu wenye asili ya Afrika kupitia fidia. Tuna mashaka kama rais huyu wa Angola ambaye matukio haya yametokea nchini kwake anaweza kuendelea kuwa msimamizi mzuri wa ajenda hii kwa Umoja wa Afrika.
Kama ajenda ya kusimamia demokrasia katika nchi yake, kuheshimu viongozi kutoka nchi mbalimbali, kuhakikisha kwamba wangepata fursa nzuri ya kukaa chini kujadili masuala ya demokrasia, imeshindikana katika nchi yake. Itawezekanaje yeye kuongoza na kusimamia ajenda hii kwenye mataifa yote ya Afrika? Kwa hiyo tunawaomba sana viongozi wa Umoja wa Afrika watafakari nafasi hii adhimu na ya heshima kubwa sana waliompa Rais wa Angola kama mwenyekiti wa Afrika, kwamba hatoweza kuimudu nafasi hii. Ni swala la kutafakari na waone kwamba nafasi hii ipatiwe viongozi ambao wao wenyewe wanaonesha mfano wa kusimamia ajenda ya demokrasia katika nchi zao kabla ya kutwikwa mzigo wenye majukumu makubwa wa kusimamia ajenda ya demokrasia katika Afrika. Asante. Baada ya kusema hayo machache, naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti kwa namna ya kipekee aendelee kuzungumzia kuhusu swala hili. Karibu mwenyekiti wa chama.
Ndugu viongozi, ndugu waandishi wa habari, habari ya asubuhi. Kwanza nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru kwa kuendelea kushirikiana na sisi na pia kuendelea kufanya wajibu wenu mtukufu kabisa wa kuwahabarisha na kuwaelimisha Watanzania. La pili, mmesikia taarifa ambayo ilitangulia kuelezwa na katibu wetu wa mambo ya nje Dr. Nasra kuhusiana na jambo hili na pia taarifa ya kiongozi wa chama. Na kabla ya hapo, naamini kwamba mliona, mlipitia taarifa iliyotolewa na chama chetu kuhusiana na hili. Kwa nini tumeamua kuitisha tena, kuwaita kuzungumza na nyinyi katika hili? Ni kwa sababu pamoja na taarifa zote hizo ambazo ilitolewa, naamini nimeona pia taarifa ambazo wametoa wenzetu kutoka nchi mbalimbali. Nimeona labda clip ya rais mstaafu wa Botswana kama jinsi alivyoeleza tukio lenyewe lilivyotokea, kaeleza kwa ufasaha kabisa na masikitiko yake na alivyofadhaishwa na jinsi ambavyo hakutegemea kwamba jambo la namna ile lingeweza kutokea kwa watu na katika nchi ya Angola. Sasa sisi pia tumeona kwamba na hapa kwetu watu mbalimbali wameendelea kulipotosha jambo hili pamoja na taarifa hii kuwa ya wazi, na ililotufadhaisha zaidi na ambalo linanifanya na mimi nisimame hapa baada ya viongozi wenzangu hao kulieleza ni upotoshaji huu kufanywa na viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi, na hasa mtu ambaye hukumtarajia kama makamu mwenyekiti bara wa Chama cha Mapinduzi Bwana Stephen Wasira, na pia naibu katibu mkuu, naibu katibu wa habari na uenezi wa kule Zanzibar ndugu Hamisi Mbeto. Upotoshaji walioufanya kwa kweli ni mbaya sana, na mimi naamini kwamba unaipaka matope hata serikali, kwa sababu kikubwa ambacho wamekizungumza ni kama kwamba kwa upande hasa wa makamo wa kwanza wa rais Zanzibar, kwamba ni kwa sababu hakufata utaratibu, hajui utaratibu wa kusafiri nje. Sasa wao inawezekana mawazo yao, hizi ni siasa nasema za kichokora kabisa kwa kweli, kwa sababu katika hali ya kawaida wao wanaona kama hili linamhusu mtu binafsi, lakini wamesahau kwamba wao ni viongozi wa chama ambacho kinasimamia serikali zote mbili, na ina maana haya wanayoyazungumza mtu anaweza kutokana na nafasi walizonazo, kutokana na kwamba ni viongozi waandamizi, mtu anaweza kuona kwamba labda haya yametoka ndani ya serikali. Ana mwingine anaweza akaona kwamba labda hii serikali kumbe ni ya ovyo sana, kwamba makamu wa rais anasafiri kwenda nje na serikali inamwachia serikali haichukui hatua ya kufata taratibu za kidiplomasia na za kiprotokoli zilizopo. Sasa hili ni jambo la kufadhaisha, na ndio maana kusema ni vizuri kuliweka rekodi sawa sawa ili Watanzania wafahamu, Watanzania wajue tuna viongozi wa aina gani ndani ya Chama cha Mapinduzi. La kwanza niseme kwamba taratibu zote za kiserikali zilifuatwa, kwa sababu kwanza unapotaka kusafiri kwenda nje ni lazima kupata, kwa makamu wa kwanza wa rais, lazima kupata ruhusa ya rais wa Zanzibar, na ruhusa hiyo iliombwa na ikatolewa kwa maandishi. Kwa hiyo kwenye hilo kwanza wala halikuwa ni upotoshaji kusema kwamba labda hakukuwa na taratibu ambazo zilifuatwa. Lakini jambo la pili, kwa kawaida viongozi wa serikali, viongozi wakuu wa serikali wanaposafiri nje, idara ya mambo ya nje, wizara ya mambo ya nje pamoja na idara yetu ya usalama wa taifa wanatuma watangulizi kwenda katika nchi ambayo kiongozi anakwenda, na hilo lilifanyika. Watangulizi walienda siku 5 kabla ya kiongozi au makamu wa kwanza wa rais kwenda nchini Angola, na walienda mpaka Benguela. Sasa unaposema kwamba taratibu hazikufuatwa unakuwa mtu wa ajabu kwa kweli, lakini niwahakikishie Watanzania kwamba watangulizi kama ulivyo utaratibu walipelekwa na walipelekwa well in advance, na walienda mpaka kwenye kituo ambacho ilikuwa tufanyie mkutano. Lakini jambo la tatu ni kwamba kwa kawaida kiongozi anaposafiri, kama anapita pengine transit, basi ubalozi katika nchi ile ambayo anapita transit kwa kawaida wanakuja kumlaki na kumsaidia taratibu za usafiri. Na hilo mimi niseme kwamba tulipoondoka Dar es Salaam, transit ilikuwa Johannesburg, Afrika Kusini, na nishukuru sana kwamba nimekwenda pale, nimefika pale na ujumbe wangu, na tayari nikamkuta balozi wetu pale Mheshimiwa James Bwana yupo na watendaji wake wa ubalozini, na wakatusubiri, wakaja kutupokea kwenye ndege na tukakaa sehemu ya transit lounge, na baadaye wakatusindikiza mpaka kwenye ndege, tukaondoka kuelekea Luanda, Angola. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kwamba serikali ilijua na ilitimiza wajibu wake kiuweledi na kwa taratibu zinazotakiwa. Lakini kawaida nyingine utaratibu ni kwamba kiongozi anapokwenda katika nchi ambayo anakwenda, kwa kawaida ubalozi wetu unakuwepo na kushughulikia taratibu zake za kuweko katika nchi ile. Na mimi nishukuru sana kwamba pamoja na matatizo ya usafiri ambayo yalimfanya balozi wetu wa Tanzania nchini Zambia, Luteni General Matthew Kitungule alikuwepo tokea Afrika ya Kusini, na tukawa kwenye ndege moja kwenda Luanda, Angola, na tumefika pale na akaanza taratibu za kushughulikia jambo hili, kushughulikia ziara hii. Na bahati nzuri nchini Angola tuna mwenzetu Mtanzania ambaye yuko miaka mingi, alienda tokea kwa taratibu za kiserikali, Bwana Mzirai, na ambaye kuna wakati alikuwa ni balozi wa heshima, na tumemkuta pale na yeye amekuja kutupokea, au alikuwepo uwanja wa ndege. Kwa kawaida huwa anaruhusiwa kuingia ndani, siku ile hakuruhusiwa. Ni kwa sababu gani? Wanajua wenyewe serikali ya Angola. Kwa hivyo mimi ninachosema ni kwamba taratibu zote zinazostahiki zilifuatwa. Kama ni makosa yalifanywa makosa na nchi ya Angola, na hii ndio ya kuulizwa, hii ndio ya kwa sababu sisi tulipofika taratibu, hata kama walikuwa na tatizo na tulichoendea tujalie, lakini Hawakupaswa au kama walikuwa na tatizo na sisi, basi kwa kawaida unaambiwa kwa nini huna visa, huna kitu gani, ni undesirable au, lakini wote sisi ni mashahidi. Ndio nasema hizi taarifa bahati nzuri meziona kupitia sources mbalimbali kwamba hakuna ambaye alielezwa kwanza kinachofuata, kwamba hatua gani, hatukuelezwa tatizo ni kitu gani mpaka hapa tunasimama. Basi mpaka leo hatujaelezwa kulikuwa na tatizo gani. Si serikali ya Angola, si serikali yetu ya Tanzania ambayo imetoa taarifa rasmi. Sijui kama na wao walielezwa, kwa sababu tegemea kwamba balozi wetu wengejua, lakini balozi wetu tumekuwa naye pale, lakini hakujua. Lakini na jingine la mwisho niseme kwamba wakati tukiwa uwanja wa ndege katika sakata hili, nilizungumza na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo. Alinipigia mara tatu kunieleza hatua ambazo wanachukua kujua tatizo liko pahala gani na kufuatilia jambo hili. Kwa hivyo mimi niseme wito wangu kwamba hasa kwa haya ambayo yamepotoshwa na watu ambao ni waandamizi, viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi, naiomba sana serikali na natoa wito serikalini kama mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kwamba serikali iwachukulie hatua viongozi hawa, kwa sababu upotoshaji wao umeipaka matope sana serikali. Upotoshaji wao umewafadhaisha wananchi kusema kweli kwa kiasi kikubwa. Wame act irresponsibly kwa namna ambayo kwa kweli haiendani na nafasi zao ambazo wamechukua. Nadhani huo ni wito wetu sisi kama chama cha ACT Wazalendo kuhusiana na jambo hili baya, na nadhani mengine KC ameeleza vizuri kuhusiana na msimamo wa chama chetu katika hili, na kwa hivyo naomba ni washukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.
Asante sana, naomba nikaribishe maswali machache na asizidi matatu kwa kweli. Karibuni kama kuna mtu anaswali. Kaka pale nyuma, unasema jina lako, unatoka chombo gani na unasema swali lako. Karibu.
Asante, naitwa Alfan natoka gazeti la Naitwa Alfan natoka gazeti la Nipashe.
Sauti. Ndio.
Jana mlipokuwa mnarejea ilipangwa muongee na wale kuongea na waandishi pale airport, lakini hilo halikufanyika. Tunafahamu kuzuiwa kwenu mtatoa taarifa hizo pale airport, lakini haikufanyika. Je, unafikiri kushindwa kwako kuongea na waandishi wa habari jana pale uwanja wa ndege ni kwa sababu ya serikali haijachukua kuzuiwa kwenu Angola uzito wa swala hilo?
Asante. Swali la pili. Karibu.
Naitwa Fadhili, natoka Jambo TV. Swali langu kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, je, kuzuiwa kwenu Angola na viongozi wengine mnalihusisha na siasa za Tanzania kwenda huko au tu ni masuala mengine ya huko pekee? Yaani inahusiana lolote lile na siasa za Tanzania?
Asante. Swali lingine. Nafikiri yameisha. Karibu.
Naitwa Juma Ishaka, ni mwandishi wa gazeti la Mwananchi. Nilikuwa natamani kujua mwenyekiti amesema siku ya kwanza akiwa kule baada ya hizo changamoto alipigiwa mara kadhaa na waziri wa mambo ya nje kwa ajili ya kuelezwa taratibu zinazofanyika na serikali ya Tanzania kujua sababu. Na wewe ni makamu wa kwanza wa rais, najua viongozi wa serikali mna namna zenu za kuwasiliana. Sofa hamkuwasiliana tena kujua hatua zilizofikiwa na pengine sababu, lakini KC amezungumza pengine Angola, rais wa Angola anaonesha kutotosha kwenye nafasi alionayo kwa maana ya Afrika. Mnadhani nani sasa anatosha?
Asante. Nafikiri maswali yamekwisha. Nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kujibu, alafu Nakaribisha KC kumalizia.
Ni washukuru tena kwa mara nyingine na kwa maswali mazuri ambayo yanaonyesha tu kwamba tulifuatilia kwa makini tulioyazungumza hapa. Nianze na Bwana Halfani kuhusiana na jana nia yetu ya kuzungumza na waandishi wa habari pale, lakini bahati mbaya haikutokea, na swali kwamba je, tunadhani labda serikali ilizuia ili ukweli uliotokea Angola usijulikane. Kwanza niseme kwamba mimi siwezi niwe mkweli kabisa. Sioni vipi serikali itakuwa na interest ya kuzuia kilichotokea Angola kisijulikane, kwa sababu ni mambo ya ndani ya Angola. Lakini jana pale baada ya kufika kushauriana na mamlaka ya uwanja wa ndege, na akatueleza mazingira ya pale lounge ambayo tulikuwa tunatumia kwamba ni general lounge, na mara nyingi wanaingia watu kadhaa, watu mbalimbali, pengine isingekuwa mazingira mazuri ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari kwa sababu ya hiyo disturbance. Kama tulikuwa na nini hiyo, pengine tungeweza kuipanga mapema tukapata lounge exclusive, lakini bahati mbaya na kwa sababu ya mazingira na muda ambao ulikuwa umeshapita, tukasema basi bora ili pia tupate uwakilishi mpana wa vyombo vya habari, tukaona kwamba ni vyema hii tuifanye leo. Na zaidi pia tulizingatia kwamba ingekuwa vizuri na kiongozi wa chama naye, kwa sababu alikuwa ni alishiriki kwenye delegation ile, basi kupata fursa pia naye mkamsikia na mkakisikia chama kwa ukamilifu wake. Lilikuwa ni hilo kwa kadri tunavyofahamu. Kutoka Jambo TV, kwamba je, lilikuwa ni nadhani kwamba ni siasa za Tanzania ambazo zilipelekwa Angola au ni siasa za wenyewe watu wa Angola. Mimi niseme uzoefu unaonesha kwamba kidunia uzoefu unaonesha kwamba zinapotokea kwenye mambo kama haya, mara nyingi nchi huwa wanashirikiana au wanawasiliana au wana mashauriano pengine na nchi nyingine. Si mara nyingi mambo kama haya kufanywa na nchi moja peke yake. Lakini kwa mazingira tuliyokuwa nayo sisi hatuna sababu ya kuona kwamba ni siasa za Tanzania zimeenda kule. Lakini mazingira ya kisiasa ya Angola yanakuonesha kwamba haya pengine ni mambo mazingira ya wenyewe ya siasa za Angola, kwa sababu kama amefuatilia na hili ni muhimu watu tukalifahamu, Watanzania wakalifahamu kwamba kwa muda mrefu siasa za kule zilikuwa ni za mapambano kwa maana ya mapigano, na wahusika wakubwa wamekuwa ni pamoja na MPLA, UNITA, lakini baada ya wenyewe kufanya prosesi zao za maridhiano, makubaliano, sasa hivi vyama ni vyama halali, ni vyama halali kabisa vya kisiasa, vinafanya shughuli zake kwa uhalali, na vimeshindana uchaguzi wa 2022, vimeshindana na tumeona kama tunafuatilia kwamba UNITA wana viti 90 ndani ya bunge la Angola kati ya viti 220. Na mgombea wao wa urais alipata asilimia zaidi ya 44 ya kura za urais. Sasa na uchaguzi unakaribia, unakuja huko mbele. Kwa hivyo ukikuta pengine watu vigogo wengi hawa ambao wana kauli wengine katika nchi zao, wanakutana na pengine makao makuu au venue ilikuwa katika mambo haya, mara nyingi mtu anaweza akapata wasiwasi. Sisi hatuna sababu ya kuona kwamba Tanzania inahusika, hatuoni husike vipi katika hili, lakini mazingira yaliyoko Angola yanakuambia kwamba yanatosha kwamba kukupa hayo. Na mara nyingine lazima tukubali nchi zetu hizi za Kiafrika, wanaowalisha matango pori viongozi wakafanya maamuzi ya ajabu, hakuwa ni watu wadogo sana kwa kweli.
Kwa kutokutimiza wajibu wao. Kwa hivyo mimi sina sababu na hatuna sababu sisi kama chama kuona kwamba hizi ni siasa za Tanzania zimeingia Angola kwa mazingira na tukizingatia mambo yote haya ambayo yapo. Na la mwisho, Bwana Juma Isihaka, kwamba kama tuliwasiliana tena na waziri wa mambo ya nje kujua kilichoendelea, bahati mbaya au niseme nzuri, sofa wakati tunakuja tunarudi sisi tukiwa njiani, tumepishana na waziri wa mambo ya nje, na yeye alikuwa anaelekea nchini Angola kwa shughuli zake za kikazi. Kwa hivyo sijapata kuwasiliana naye hadi sasa kujua pengine, na kwa bahati mbaya serikali.
Asante kwa maswali mazuri. Swali lilouliza mimi ni kuhusu kutotosha kwa kiongozi ambaye ameteuliwa kuongoza AU. Nafahamu kwamba imekuwa ni kawaida kwa Umoja wa Afrika kuonekana kama ni club ya madikteta wanaolindana, na Afrika ni bara ambalo limejaliwa kuwa na vijana wengi chini ya miaka 35 ambao wengi wanatamani waone umoja huu ukifanya kazi yake. Na kama unapewa jukumu la kuongoza umoja huu ambao wamekuwa wakipewa uongozi kwa mzunguko, ni lazima sasa Afrika ione umuhimu kwamba yoyote anayepewa mamlaka ya kuongoza jumuiya hii, kigezo cha kuwa na demokrasia na kusimamia utawala bora katika nchi zao pia ni muhimu. Hauwezi kwenda kusimamia nchi 53 wakati kwako umeshindwa kusimamia kuonesha utawala bora kwenye nchi yako unayoiongoza. Kwa hiyo mimi kwa vile naona hili ni swala ambalo linaenda kwa mzunguko, tumewaomba viongozi wa Umoja wa Afrika, marais wa Afrika wajitafakari na waone nafasi hii kama huyo aliyoko sasa anatosha, kwa vile tu tumeona jinsi ambavyo ameshindwa kusimamia swala dogo kama hili la kuhakikisha kwamba demokrasia na utawala bora unashamiri ndani ya nchi yake, na waone kama nafasi hii itamtosha. Na sisi kwa hapa kwa haraka haraka tunaona hatoshi. Kwa hiyo kwa vile ni ya mzunguko, waende kwa mzunguko wa nchi nyingine ambao unaweza kutosha kwenye nafasi hii na kusimamia kwa dhati kuanzia kwenye nchi zao wanazoziongoza. Asante.
Asante. Kwa mara nyingine tunashukuru sana waandishi wa habari kwa kujumuika pamoja na sisi leo, na huu ndio mwisho wa mkutano wetu na waandishi wa habari. Asanteni sana, na wakati mwingine tunawakaribisha tena. Asanteni viongozi.